Nataka nimwambie Uhuru kama anatusikiliza, kwa sababu kila siku anasema unatupea pesa. Si ulete hii pesa bwana.
Hii ni ingine mwesheshe, usitake jua.
Alete tu hii do, tufurushe hii watu kwa sababu Jeff, Si ndio nashindwa sasa, sijui anagojea nini.
Kwa hivyo bado hajaleta.
Cheche za maneno.
Yes.
Wanasema oh, sijui amefanya, sijui hajafanya. Sisi nitakuambia kwamba kwa sababu nilikuwa
What are you saying? What is he saying?
Onyeshe. Na mimi nitoe M-Pesa yangu. Unajua tuko na
Tuko na evidence iko hapa, hata kwa hii karatasi hii. Sasa tutafanya aje?
Kuonyeshe balance.
Yes.
Hiyo pay bill ndio tunalipa nayo DJ. Tume collect more than a million shillings kwa hiyo pay bill.
Yes.
Unanielewa? Wananijua, wameniandika kazi, wanajua mshahara wangu.
Yes.
Mimi ninaweza kutoa pesa kwa ajili ya a cause that I believe in. So statement yetu ya jana kuhusu mambo
Ati Wajaluo, utafiti kikuja, ati Wajaluo
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Ruto juzi amesimama akasema hata sasa hii kila mtu mwenye Kulipa.
Shut up you.
Tena na hapa Mount Kenya ndio kuna ukimwi mingi.
Shut up.
Yaani mnang'ang'ana ukimwi yenu. Mnang'ang'ana sisi hata ukimwi. Mwachana ukimwi yenu yetu sisi. Mule Ati mnang'ang'ana mpaka ukimwi.
Nyinyi. Na nilikuwa nimewawarn.
Kubwa mnaweza kuachilia pengine?
Hapana, tunawachilia namna gani? Wamekosea sheria na kuchukua hatua kamilifu. To arrest anybody who contravenes the Public Order Act.
My lord.
We're not looking for anybody.
I wonder.
Whether he is high or low. Anybody who contravenes Public Order Act tunashika.
Lakini si sheria inaruhusu.
Sheria inaruhusu ndio, lakini hiyo under Public Order Act iko nidhamu.
Oh my God! Oh my
It is very shameful for you to accept that.
God have mercy upon us.
Babu Owino anakuja hapa City Hall. Na akitoka hapa City Hall anaenda State House direct. Hiyo ndio kitu itakuwa hapa Nairobi. We cannot allow an incompetent governor in Nairobi to mismanage the funds of Nairobi.
Mi nikiwa president, I will be a benevolent dictator. You know what that means? We shall create tribunals to look into corruption. And I will not take it for granted. Nikiwa ni mimi ndio nimeanzisha hiyo, wacha ninyongwe, waende kotini, na hiyo it will be a civilian tribunal ambayo itakuwa na raia, mama mboga, baba mboga, watu ya kuuza bangi, military, lawyers wakae pale, uulizwe maswali, hii mali ulipata namna gani na kulikuwa nini? Jitetee mpaka the highest court in the land. Ukipatikana uko na hatia, Uhuru Park, you'll have to choose how to die because the government will put subscription. Ukitaka kunywa sumu, nyoka ziko, tumevuka, kuna nyoka hapo, hatuwezi kwenda kununua nje. Ukitaka upigwe risasi ama uchinjwe, so that it becomes a deterrent tool, the way it happened in Afghanistan, where a dictator was actually hung upside down, funga kiti moja, mguu kwa kiti moja, wakaweka hivi kichwa chini na wakamwekea sigara kwa mdomo. You'll never hear theft in Afghanistan. Ukienda China, any corrupt case in China, unapewa haki yako, ujiwakilishe. Ukipatikana na hatia unanyongwa. Saa hizi ningekuwa nimenyonga watu kama 20, ungekuwa unasikia mambo ya corruption. Hii kasi yote ningekuwa nimenyonga.
Mimi saa hii naweza kufa nikisupport Ruto. Kwa sababu huyu Ruto ndiye alinipigania 2007 nikapata kiti ya prime minister. Huyu Ruto deputy prime minister yenye ningemuosha na uso tena nikapea Musalia Mudavadi. Huyu Ruto akatukufia Hague. Huyu Ruto Sikumpigia kura raundi.
Wait a minute.
Huyu Ruto ndio nilipiga na mawe 2022.
You.
Huyu Ruto ndio sahi amefanya Mkikuyu ananiamukia kuniendea Muthurwa. Pesa yote inaleta Mount Nyanza. Huyu Ruto ndiye amefanya ile stima yenye Kivuitu alizima 207 Mount Kenya akiiba kura. Raundi mimi nazima Siaya. Huyu Ruto ndiye amefanya sasa naweza enda pale Bingo nichimbe gold niweke kwa Uhuru Bank nipelekee Ali Hassan Joho bila kupitia kwa Broker Kikuyu. Unasikia? Huyu Ruto ndiye amefanya sasa na sanya loan zenye Wakikuyu wamekuwa wakikopa. Mkikuyu mwenyewe anakopa loan within 2 days amekufa. Na ako tu hapa anaitwa Njuguna. Jina ndiye amebadilisha sana, anaitwa Wanjohi. Unapata mtu anakuja tu hapa. Ala wewe pia Mr. Speaker, angalia wenye unapea nafasi kwa bunge. Mr. Speaker, ukiangalia mtu appearance yake hivi unajua tu mahali unamweka. Kuna zile bunge za huwa tunaweka pale kando. Hii bunge ya hapa intellectual kama mimi nikaa pale chini. Ati mtu anakuja hapa kuuza Matiang'i kuwe president.
You're being funny.
Hii Kenya sasa tuko serious.
Anyway, thank you, but he will be in.
Hatuwezi toa Ruto mwenye anajengea Wajaluo na Waluo affordable.
We will not count and say the 3 days is minus Saturday and Sunday.
Sasa hivi Mjaluo anasalimiana kwa balcony. Wajaluo, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Waligula. Waligula. Waligula.
huyu Ruto ndiye alinipigania 207 nikapata kiti ya prime minister. Huyu Ruto deputy prime minister yenye ningemuosha na uso tena nikapea Musalia Mudavadi.
Wewe wacha wewe. Wewe.
Huyu Ruto akatukufia Hague. Huyu Ruto sikumpigia kura raundi. Eyawa. Huyu Ruto ndio nilipiga na mawe 2022.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Huyu Ruto ndiye amefanya ile stima yenye Kivuitu alizima 207 Mount Kenya akiiba kura. Raundi mimi nazima Siaya. Huyu Ruto ndiye amefanya sasa naweza enda pale Bingo nichimbe gold niweke kwa Uhuru Bank nipelekee Ali Hassan Joho bila kupitia kwa broker Kikuyu. Unasikia? Huyu Ruto ndiye amefanya sasa na sanya loan zenye Wakikuyu wamekuwa wakikopa. Mkikuyu mwenyewe anakopa loan within 2 days amekufa. Na ako tu hapa anaitwa Njuguna. Jina ndiye amebadilisha sana, anaitwa Wanjohi.
Mwenye alipatiwa kazi ya deputy president akaharibu kazi, akashindwa. Si alishindwa? Ya alishindwa kwa sababu alipewa kazi, badala ya kusaidia mkubwa wake anaenda kupigana na yeye. Yes, ndio nawaambia kuna elimu ya shule na kuna elimu ya maisha.
Mimi ni mtu ya Seventh Day Adventist. Hapa Homa Bay mzima karibu kanisa 100 na kitu.
Hii elimu ya maisha ndio hata umuhimu zaidi kuliko elimu ya kitabu.
Sasa chamkati mtu ya Seventh Day hapana jaribu, tafadhali, tafadhali, hapana jaribu Kenya.
Unaweza kuwa na elimu ya kitabu lakini hauna elimu ya maisha. So anaenda pale anasema hata mimi ni rais kiasi. There can only be one leader at a time. Yeah. There can be only one leader at a time. Haiwezi kuwa na leaders wawili. Hata nyumbani si baba ni mmoja jamani. Yeah, there is only one leader at a time. Na hakuna haja ya kupigana na wale wako mbele yako. Kwa sababu nyinyi niwaulize akina mama wa Tharaka Nithi, hii kiti ya deputy president si ni kiti kubwa sana? Such a big seat kwa serikali zima yote, kwa executive, kwa judiciary, kwa legislature, yani dunia yote hii, hata watu ya uniform, ati ni mtu mmoja tu ako juu yako, only one person. Hiyo ni kiti ya kuchezea? There is only one person who is ahead of you, na hiyo ni rais. Mtu mmoja tu. Nikisema kitu, ule mtu tu anaweza sema hapana, ni mtu mmoja, sio wawili, sio watatu. Sasa mtu akibarikiwa na Mungu, kwa sababu hiyo ni neema, apike pale, unaanza kiburi, unaanza sijui nini, mashindano. So ule mtu akafukuzwa, sio mimi nilimfukuza, alifukuzwa na watu wote, hata wa kutoka kwao, mpaka wabunge wa kwao ndio walikuwa mbele hapo wanasema kwenda kabisa. Yani nikajiuliza, yani mimi nitakuwa mtu aina gani? Saa hii ni deputy president, alafu ati mbunge wa Tharaka, wa Mara, wa Chuka ndio anaenda kule Nairobi kusema huyu mtu atolewe. Si mimi nitakuwa mtu kumbavu sana?
Hey, I cannot allow it. Ati kina Kareke, kina Murugara ndio wameenda sasa kusukuma huko Nairobi litolewe. Watu najua my own brothers. Si afadhali niwaite ama na wazee hapa tuongee tusikizane jameni.